Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Mchezo wa kirafiki kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Al Ahly kutoka kule nchini Saudi Arabia umetamatika kwa ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo magoli ya Simba yalifungwa na Steven Mukwala pamoja na Joseph Mtale, ambapo magoli hayo ndiyo yaliyosalia mpaka kipindi cha pili kilipoanza, ndipo Al Ahly wakapata penalty na wakaweza kusawazisha bao moja, hivyo ikawa 2-1, na matokeo haya yamesalia mpaka dakika 90 ya mchezo na kuifanya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, tarehe 3 ni katika dimba la Benjamin Mkapa, wekundu hawa wa Msimbazi Simba watafanya tamasha lao kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wakialika timu ya APR kutoka kule nchini Rwanda ili kusherehesha sherehe hizo na kuweza kutambulisha kikosi cha wachezaji ambao watakitumia kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Nikombe tu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu za michezo na nyinginezo nyingi ziweze kukufikia moja kwa moja kupitia hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, tufuatilie katika social media zetu zingine zinazopatikana katika mitandao ya TikTok, Instagram, X pamoja na Facebook ili upate taarifa zetu mbalimbali kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako, tuambie unakionaje kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, ikiwa leo tena wameweza kupata ushindi wa magoli 2-1 kutoka kwa timu hiyo ambayo wamecheza nayo hii leo kutoka kule nchini Saudi Arabia. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutufuatilia kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, na sisi tutakuletea taarifa mbalimbali zinazojiri popote pale kupitia hapa hapa channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.